Naitwa Fobinho, mwite Foby, ngoma inaitwa Emoji, lakini utamtaka ubaya kwenye chorus ya Customer Care pia ya P Mawenge, au sio bana?
Ah.
Yani ni vitu kama vinashabiana hivi, ile Customer Care anavyokuwa anatoa yale na ile chorus ilivyopigwa mule ndani, Customer Care.
Noma. Ah. Ah, Foby siku zote ni muuaji.
Hey. Bwana, na akaja akafanya pia, amefanya vitu vingi by the way.
Sana.
Karibu sana. Huyu mimi namuita ni rais wa burudani mkoa wa Ruvuma.
Kabisa. Kabisa.
Bwana we, jamaa anatokea mkoa ambao kila siku wanalia na mambo yako vile vile hayabadiliki.
Watu wamegoma.
Bwana, juzi Diamond bwana alikuwa na show Ruvuma.
Yeah.
Vipi, ulisaulika?
Ulipata mchongo, upata mchongo.
Ah, amna, si kwenda. Of course nilikuwa na issue zangu. Japokuwa mimi napendaga sana mkoa wangu uinuke. So kama mliona tweet, of course ni mimi ni moja kati ya watu ambao walitweet. Niliomba Wasafi pia Festival iweze kwenda kwenye mkoa wangu.
Okay.
Oh.
Na hiyo mi huwa haijalishi kwamba mi nitakuwepo au sitakuwepo, lakini kitu cha muhimu
Yaani unatamani watu wenu wapate burudani.
sio burudani tu.
Mm.
Bodaboda wafanye biashara, mama
Mm.
Yeah, mama ntilie
ntilie wauze,
Yeah.
wenye baa wakauze.
loji, yani si unanielewa, mkoa uchangamke.
Kila sekta. Mm.
Lakini pia huwa napenda watu wapeleke kule events ili waweze kuwa wanajirudia kwenda, kwa sababu mkoa wetu haujawahi kufeli ukipeleka event yoyote.
Mm.
Yeah, hata mpira wa miguu wanaona.
Umenielewa? Yes.
Mm.
TFF wenyewe huwa wanapeleka pale mechi za nini na zinajaa.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo ni mkoa ambao una mwamko sana, lakini umekosa bahati ya kupata events au kupata vitu mbalimbali kwenye mkoa wetu.
Okay.
Umekosa bahati, lakini yeah, hivyo. So Wasafi mimi sikuenda, lakini watu walienjoy na mwenyewe Mondi aliona.
Sasa kuna kuwaga na utaratibu kwamba bana tunaenda Morogoro au sio? Tunamtafuta mfalme wa Moro ili atusaidie kutuoneshea zile njia, bwana piteni hapa, piteni hapa. Au kupata hiyo simu Foby au ndo kwa sababu mitikasi ilikuwa mingi?
Of course nisidanganye, mimi sikupata simu na sikuchukia.
Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu pia yeah, unajua mimi naupenda sana ule mkoa kiasi kwamba yani na enjoy yakitokea majambo kama hayo hata mimi nisipokuwepo.
There no hard feelings. Yeah. Mm.
Though kulikuwa na simu nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Simu nyingi, messages nyingi sana yeah, kutoka mkoa.
Za watu kutoka kule.
Wanakupush, wanataka kujua na wewe
Mm.
Yeah, bana
upo.
Mwanetu vipi?
upo, bana upo. Kuna watu walikuwa, unajua mimi nikiwa narudi kule, watu hawajui tu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ule mkoa huwezi kunifananisha na mtu, nisikudanganye, kwa sababu basement ambayo nilijiwekea ni kubwa sana.
Mm. Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo watu huwa wanatoka hata wilaya jirani, wanachukua makosta na nini wanakuja wakisikia mimi nipo pia.
Mm. Yeah.
Umenielewa? Kwa sababu show zangu zenyewe huwa naua. Kwa hiyo nikiwepo kwenye show yoyote mara nyingi huwa nafanya vizuri kwa sababu watu wanatoka sehemu mbalimbali.
Mm. Mm. Kwa hiyo ni kama jamaa walikosa hiyo vibe hiyo ya Foby kuwepo pale. Yaani kwamba
Kwa sababu si Foby angeweza kuwachukua akawapeleka, angewapeleka hata machimbo chimbo yake na nini.
angesaidia. Kwamba jamani mimi narogaga hapa.
Bwana, kuhusiana na supu, nyewe msihangaike kwenye ile kona sasa pale.
Zishiko kazi.
Kuna mwamba mmoja ndio noma pale.
Huku si ni baridi kule.
Yeah.
Bebe zao.
Yeah bana. Wewe nani unalalamika umemwacha Chimama sijui.
We tulia hapa.
Sasa wewe tunakuletea huyu hapa.
Sasa umemwacha.
Utakuwa walipata shida sana.
Sana.
Anyway, Foby, legacy walizoacha wazee wetu, mkoa wenu kuna mtu kama Captain John Komba
Yeah.
Yeah.
ambaye mimi binafsi ni kati ya watu wakubwa sana kwenye nchi ambao nasikitika pia hata baada ya kuondoka kwake ule uthamani wake yani ni kama imekuwa ghafla ghafla ni
Mm. Watu kama wachukulia poa yani.
Kweli kabisa.
yeah, yani ni kama nilikuwa natamani hata kwenye hizi tuzo zetu kuwa kuna tuzo, yani zile tuzo ikifika labda tuzo moja labda ya muziki wa dansi itwe tuzo ya labda tuzo nini itwe tuzo ya John Komba.
Yeah. Mm. Yeah, ya heshima.
Tuzo ya, no, achana na tuzo ya heshima.
Tuzo ya John nimekuelewa.
Yani yeah,
Yaani kuwe na kipengele ambacho sio kipengele, ni tuzo ya John Komba, alafu anapokea mwanamuziki ambaye alikuwa ambaye anafanya muziki kama
Mm.
anafanya muziki wa design ile.
Mm.
yeah.
Design ile, okay.
Yeah. Yani kidogo ingekuwa
Hiyo bonge moja la idea.
Idea kali hiyo.
inawaweka watu. So kwa sababu
Na mtu anakumbukwa mara zote.
Yeah.
mimi nakumbuka katika watu ambao katika maisha yangu ya muziki Daboy ambao nilikuwa naogopa hata kukutana nao, John Komba alikuwa ni mmoja wapo.
Mm. Yeah.
Nilikuwa namuogopa Dr. Remmy Ongala na John Komba, lakini nafanya muziki na John na nani na Remmy Ongala.
Mm. Mm. Ongala, eh.
Lakini John Komba nilikuwa namuogopa, yani jinsi unajua ule mwili alivyokuwa na nini, alafu mtu wa CCM sana.
Alafu fundi.
Alafu fundi, yani zile ogopa. Kuna watu wa mikoa mfano kama Ruvuma, Mbeya, watu wakiamua kuimba hizi kwaya wanaimba wanaimba tena mzee wangu.
Kweli.
So zile sauti ambayo John Komba alikuwa na yule jamaa yake kwenye ile bendi, wakiamua kuondoka kwamba sasa tunaondoka, we
Wananyosha.
Noma.
mgeni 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 huyu mgeni wewe, awamu ya kwanza ya kwanza.
We, sauti za mamlaka zile.
Jamani, huyu ni Sogi jamani.
Sio John Komba. Tunajaribu kuangalia, najua kutakuwa kuna watu wengi sana unafahamu kwamba anatokea mkoa wa Ruvuma. Tulikuwa hapa siku moja na Dulla Makabila, akasema naye anatokea kule. Mkali wenu pia na alisema anatokea kule, wayao wale.
Wale ni wayao wale. Wayao.
Lakini John Komba mimi pia najua anatokea kule. Bahati mbaya ama nzuri, najua wacheza mipira wengi wa upande wa kule kuliko wanamuziki.
Yeah.
Zaidi ya John Komba Ruvuma, na wewe ni nani mwingine zaidi na hao niliowataja?
Wanamuziki yupo Mrisho Mpoto.
Yeah, Mpoto pia.
Mpoto.
Yeah, nasikia hata Shetta.
Yeah.
Kwa Mpoto mbona kama haji proud sana hivi ni kwamba bana mimi ni Mruvuma.
Sili ya kule.
Mimi ni Mruvuma.
Mtembea peko kesha ingia mjini tena, kwamba Ruvuma kaacha huko huko Ruvuma.
Kwa nini wengine kama feel proud hivi kwamba bana
Kwa sababu yani tunachokiona kwa FOBY, yani FOBY mzee wangu, timu ya Majimaji ilikosa nauli da.
ni bango.
Waliojitokeza na kuweza kusapoti kwa watu maarufu walikuwa ni FOBY na Erasto Nyoni aliyekuwa anacheza Simba.
Fobi. Ndiyo.
So unaweza ukaona yani kwa mtu mwingine hiyo kitu ni nadra sana.
Ngumu.
Yani kwamba ya nini mimi tayari nishawaacha wale. Yani kwa nini nipambane? Yani tunaangalia, tunajaribu kuangalia kwanza zaidi ya watu ambao mimi nawajua. Umesema unajua pia Mpoto anatokea kule. Lakini wewe kama FOBY ukiwa unamwangalia au unamkumbuka mtu kama Captain John Komba, unafanya nini cha kwamba da na mimi siku moja hata nikifumba macho Ruvuma na Tanzania inikumbuke kwamba bwana mimi kweli FOBY nilienda na nikafanya.
Yeah.
Maana mpaka sasa hivi hujaweza kufika hata theluthi ya aliyoyafanya na kuweka na jina lile la yule Komba mwenyewe.
Kweli, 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 Komba, kweli, kweli. Mimi ndio maana siku zote unajua sipendi kupita njia ya mtu, napita njia yangu, lakini siku zote nimekuwa mtu ambaye yani kwanza naupenda mkoa wangu. Alafu natamanigi majambo makubwa sana yatokee kwenye mkoa wangu, lakini kuna kipindi nakosa nafasi. Umeona? Huwezi kumfananisha mtu yoyote na Captain jinsi ambavyo alifanya Captain John Komba kwa ule mkoa. Aliuheshimisha sana, unajua, lakini mimi najitahidi. Sasa hivi ukiulizia icon ya mkoa wa Ruvuma, wapo watu wamenizidi hata umaarufu kama hao kina Mrisho Mpoto. Lakini Ruvuma angalia hawamuiti icon, si unanielewa? Ni kwa sababu labda haongelei mkoa au hafanyi nini. Mimi sifanyi hivi kwa sababu niitwe icon au nini. Ni watu tu wanaamua kunibatiza ni icon ya mkoa wa Ruvuma, ni kwa sababu kwenye jambo lolote mimi natokea mbele. Hakuna kitu napenda kama kuona kwenye mkoa wangu kuna kila kitu. Huwa nachukia sana nikikaa kwenye TV nikiangalia hata hizi marathon ambazo zinafanyika Dodoma, zinafanyika wapi.
Yeah.
Ukiangalia kuna yeah,
Karibu kila mkoa sasa hivi.
Chuga kule ndo zenyewe.
ukiangalia mechi mbalimbali za netball, basketball, sio nini, utakuta labda Tanga kuna hiyo tournament labda ya basket au netball au nini.
Yeah.
Bro, utakuta mikoa yote ipo, lakini sio Ruvuma. Sio, unanielewa? Hatupo pale. Hakuna kitu kinaniumiza kama hicho. Na ndio maana mara nyingi huwa najitahidi kutweet vitu kwa ajili ya mkoa wangu. Mimi niliachieve post hapa, niliwahi kuwaunganisha watu maarufu ambao wanatokea mkoa wa Ruvuma. Alafu nikawa nawauliza kwa nini yani tusiweke kipaumbele kwenye mkoa wetu kwa nafasi zetu. Tuongee na watu ambao kweli tunajua wao wanatokea mkoani kwetu na tuweze kuusaidia mkoa wetu, watu wengine zaidi wainuke. Si unanielewa? Kwenye watu wainuke wafanye vitu vikubwa kwenye mkoa wetu, lakini unakuta kila mtu yani yupo kivyake, yani yupo kivyake.
Nyuma nyuma, yani kivyake vyake.
Na hiyo ndo nimesoma hicho kitu. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nilikuwa naviangalia. Wakati mwingine inaweza ikawa pia ni sababu yani kila mtu anapenda kufanya kitu chake. Si unanielewa? Yani ile kuvutana mikono ile Kama watu wa Tabora, kama watu wa Arusha, kama watu wa wapi huko, si unanielewa?
Sema huko kusini kuna tabu kusini.
Haipo.
Yani tabu haipo nani? Yani no.
Kwenye kuungana.
Mbeya, Iringa wako vizuri sana.
Wao wako fresh.
Wako vizuri sana.
Wako vizuri.
Hizi nyanda za juu.
Nyanda za juu kusini, yani wako vizuri sana.
Wako vizuri. Yeah.
Tatizo yani Foby hata akizungumza huwa namuonea, yani namuonea huruma na naona kabisa ni kweli.
Yeah.
Kwa sababu mimi nimetembea hii nchi na yani naijua vizuri na anajua watu wake. Kuna kipindi ambacho hata radio stations Foby alisema jamani, naombeni basi hizi radio kubwa itokee nyingine zisikike sikike na sisi mkoani kwetu, mbona mnaenda mikoa mingine kwetu hamkwendi? Tatizo ni nini? Au hakuna biashara? Au sisi wa Tanzania jamani? Yaani Foby akiwa analia huko Twitter.
Sasa hata
Kuna muda wa sasa sijui nimpigie simu.
Da?
Namuonea huruma, inabidi uchune tu.
kweli unajua
Alitokea baadaye, ngoja tena, alitokea tena msanii mwingine wa kike kutoka Ruvuma.
Yeah.
Foby kanipigia simu. E bwana, sasa huyu msanii kaja, hawezi hata kupata interview hapo mbona? Foby, mbona kama imekuwa ghafla sana?
Mbona kama umekuwa meneja wa mkoa?
Yaani nini? Foby ili mradi kitu kinatokea mkoa ule wa Ruvuma, anajaribu kukiweka mabegani.
Yeah, kiende.
Na kuna kipindi nikawa namuuliza, hasa watu wakikwama, wewe una namba hata ya mkuu wa mkoa hata nini? Yaani ajue kabisa kwamba bwana anaweza kaja da hapa watu wa mkoa wa Ruvuma hapo kibao, au sio?
Yeah.
Tukaitana, tulikuwa na usiku wa John Komba, au sio bana?
Yeah.
Tukaitana, yani sababu yetu ni kukutana usiku wa John Komba.
Yeah. Yeah.
Jamani, legend bana huyo hayupo, lakini alikuwa legend anawakilisha mkoa wetu.
Yeah.
Lakini sasa hivi mbona mkoa umekuwa kinyonge nyonge?
Shida nini?
Nini shida ni nini? Alafu atokee mtu sasa kwa sauti ya John Komba aanze kuwachamba wana Ruvuma.
Hapo ni hatari sana. Hivi vitu ambavyo vinawezekana, unaweza ukaiweka kwenye official kabisa kwamba bana unaandaa hata events na nini, either zikawa zinafanyika huku kwa kutambua uwepo wa kule au ukaenda kule kule ukalifanya.
Noma.
Nini kitu ambacho kinashindikana Foby kuweza kuhakikisha unafanya vitu kama hivyo together around?
unajua mi mara nyingi nimekuwa ngoja nikupe story fupi sana ya mimi na mkoa wa Ruvuma. Mimi nilikuwa na haso hapa town. Nimehaso nikaona mambo magumu. Nikarudi Songea.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2014 15.
Okay.
Nikarudi mkoa. Nikaanza kwa sababu niliona huku mambo magumu sana, nikasema acha nikatafute jina kwanza mkoani. Mkoa wananijua kwenye mambo ya mpira zaidi kuliko muziki. Though walikuwa wananiona naimba nikiwa shule Ruhuwiko, shule ya jeshi, umenielewa? Kwa hiyo nikawa nilifanya wimbo fulani unaitwa Back to Me. Nilifanya na producer anaitwa Vili. Umenielewa? Kwa hiyo nikarudi nao ule wimbo mkoa. Nikaanza kuusambaza. Niliwahi kupeleka, nakumbuka hata radio waliniambiaga hauna quality. Wakati kuna nyimbo za Songea pale pale studio ambazo yani ni zenyewe zipo tu, umenielewa, na ngoma zinapigwa radio. Alafu mimi wimbo nimetoka nao da naambiwa hauna quality. Umenielewa? Nikasema poa. Nikaanza kusambaza kwenye ma library. Huko library kwenye unapeleka wimbo wanakuambia DJ Mwanga kauweka au sijui nani kauweka.
Kama hajaweka?
Kama bana kama mkali tutauona, tumenielewa, huko huko tunavimbiana. So nikawa nafanya hivyo taratibu, nikawa natafuta jina kwenye watu 10, kuna kisherehe chochote mimi naimba, kwenye ndoa, kwenye birthday, nilikuwa sichagui. Lakini malengo yangu nilikuwa nayo kwamba mimi natafuta jina mkoani kwangu. So nilikuwa naenda chaka huko narudi nafanya hivi, umeelewa? Taratibu watu wakaanza kunielewa na baadaye nikaufunga mkoa mzima. Mimi bro, mkoani kwetu, nenda wilaya yoyote, nenda kijiji chochote, ulizia kuhusu Foby. Umeelewa? Kwa hiyo nilijitengenezea hiyo basement tangu muda mrefu sana.
Kitambo.
Umeelewa? Kwa hiyo baada ya pale nilivyoona sasa hivi naweza nikafanya kitu, nikakutana na kina Shuku Manispaa, kina Bigi, wakaanza kuniandalia show za kwangu mwenyewe kwenye uwanja. Achana na Majimaji, pembeni yake kuna uwanja unaitwa Mashujaa. Ule uwanja show ilikuwa ni ya kwangu, lakini uwanja unafurika. Umeelewa? Pale ndio nikasema sasa hivi naenda Dar tena.
Narudi tena kupambana.
Ndio nikaja huku 2016 nikachomoa ile Star, ndio hiyo hiyo ngoma iliyoanza kufanya vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo Ni mkoa ambao watu wananijua in and out, na ndio maana na uchungu nao sana ule mkoa. Kwa hiyo kufanya events kama hizi, mimi kuna kitu nilikuwa nakisubiri. Leo Mjini FM nafanya kama exclusive. Mimi mwaka huu na show yangu kubwa sana kwenye mkoa wa Ruvuma, kwa sababu tangu nianze kufanya vizuri sikuwahi kurudi kusema asante kwa kunisupport.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo leo nawapa exclusive kwamba mwaka huu kuna show yangu moja kubwa ambayo Mungu akinijalia basi ndio show ambayo itakuwa kila mwaka tarehe hiyo hiyo na mwezi huo huo ndo show yangu kila mwaka. Mkoa wa Ruvuma utakuwa unajua hiyo ndio show yangu. So nitakachokuwa nafanya ni kubadilisha tu wasanii pamoja na creativity, tufanyeje kwa ajili ya mkoa wetu. Kuna ma legend kama hao, nimeshaanza kufikiria. Nishaanza kufikiria kina Captain John Komba, unafanya kitu gani kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya kumwenzi, umenielewa, kwenye hizo event ambazo nitakuwa nazifanya. Kwa hiyo naufikiria mkoa kwa makubwa, na hizo event ambazo nitakuwa nafanya sio tu zitahusisha muziki peke yake, lakini na mpira wa miguu na vitu vingine, ili ile iwe platform.
Yeah. Na mambo mengine,
Juzi Wasafi ilivyoenda, nilijaribu kuwauliza baadhi ya watu, Wasafi imekuja, Wasafi Festival, vipi mkoa?
Ndio.
Najua bodaboda wamefaidika, mama ntilie wamefaidika, loji na mabaa yamefaidika. Vipi kwenye upande wa sanaa, nani amefaidika? Kuna DJ yeyote? Je, kuna msanii yeyote? Kuna kitu chochote kimefanyika?
Labda kuna msanii mpya kutokea kule kaibuka, kaibuliwa.
Yeah, umenielewa? Kwenye vitu vikubwa kama vile, mimi mwenyewe nilikuwa natafuta platform sehemu kama ile. RIP Bosiruge. Niliwahi kuperform alafu live, umenielewa?
Kwenye Fiesta.
Kwenye Fiesta niliifuata, na nilikuwa huku ndani nikaifuata kule wakati sina jina. Nikaenda nikaimba live. Mimi napenda sana kuimba live, na kule kwetu ndio hivyo tena miziki ya live, umenielewa? Niliimba live wakati wasanii wenyewe wakubwa walikuwa wanafanya playback. Nilivyoshuka akanambia unaitwa nani? Nikamwambia Foby. Hebu CD yako nenda kampe yule dada. Nikaenda kumpa dada mmoja kwenye gari hivi. Akanambia ukija da tuonane. Umenielewa? Ni platform hiyo tayari nijitengenezea, lakini muda ule tofauti na sasa hivi.
Yeah.
Je, nikawa nauliza watu wa kule, viongozi baadhi, kwamba watu wamefaidika nini na hiyo Wasafi ilivyokuja, kuna kitu gani kimeongezeka? Kwa sababu mimi nilijaribu kutoa idea. Sikuwepo, lakini nilijaribu kutoa idea. Ili yani nawasimulia hivi ili muone mimi na uchungu na mkoa wangu na natamani ufike sehemu.
Ndio.
Usilie lakini.
Siwezi kulia.
Kulia hairuhusiwi.
Siwezi kulia. Siwezi kulia.
Tuongee tu.
Umenielewa? Niliwaambia, niliwapa idea kwamba kama kuna msanii yoyote sasa hivi anakuja kwa kasi. Zile show mara nyingi wanapandaga viongozi pale juu. Anapanda kiongozi, anaongea na wananchi, kusalimia.
Kusalimia na nini.
Ile ni platform moja kubwa sana kumuita msanii wako kwamba bana sisi.
Yani si ndio mimi ndio mkuu wa mkoa sasa hapo Ruvuma.
Yeah.
Oh, kabla ya show yetu tuna furaha mkuu wa mkoa wa Ruvuma ambaye kwa muda huu ameshakunywa bia zake 10. So kidogo njoo jukwani. Mimi naenda pale.
Ongea kidogo, ongea kidogo.
Ongea kidogo. Sasa mimi ndugu zangu wa Ruvuma, oye!
Oye, oye.
Oe.
Burudani mnapata watu ndio.
Ndio.
Sasa ndugu zangu wa Ruvuma, mimi sina mengi ya kusema kwa sababu mimi nataka nyinyi mpate burudani.
Ndio.
Maneno yangu ninayotaka kusema leo hii, naomba bwana Ruvuma Finest upo?
Ndio. Panda juu hapa.
Nipo, yupo. Pigeni kelele kwa Ruvuma Finest.
Watu
Watu Ruvuma Finest, ile ile maiki.
Mpe.
Hebu ongea kwa niaba yangu.
Fanya jambo.
Biti T Ruvuma Finest kaimba.
Hayupo kwenye list hapo.
Hayumo.
Hayumo kwenye listi.
DJ hajui chochote.
Kumbuka wakati mkuu wa mkoa anaongea, Mondi yuko hapo hapo.
Pembeni.
Pembeni.
Nini nini.
Si unanielewa?
Kwa hiyo yani hata huyo msanii anaimba yuko hapo hapo.
Mondi yuko pale. Vipi zile klipu, vipi waandishi wa habari yale makamera kwamba mkuu wa mkoa ampandisha msanii fulani au mkuu wa wilaya.
Ampandisha fulani.
Umenielewa?
Hapo kamera haiwezi kupindishwa ujue.
Wewe hapo hapo kwa Mondi tena na mkuu wa mkoa wewe.
Inabaki hapo hapo. Jamani. Foby, wewe unasemaje?
Si unanielewa? Kwa hiyo nilijaribu kufanya ma idea fulani lakini hakuna kitu kilifanyika.
Kwa hiyo feedback ikawaje?
Though Nafikiri wasanii wetu walipandishwa baada ya game ya Yanga na zile za Simba kuisha tu, ndio wasanii walianza kupandishwa na kijua. Ubaya zaidi siku hizi mashabiki wanafahamu vitu vingi sana.
Ehe,
Wanajua kila kitu.
yani mashabiki wenyewe wanajua wale nguli kabisa watakuja muda fulani.
Umeelewa? Yaani mimi nimewasha TV na nasema da, ngoja niwaangalie madogo wa mkoa ambao huwaga labda wananisumbua na nini. Kwa sababu mimi pia unajua mgumu sana, sikio langu ni gumu sana kumuelewa mtu.
Yeah.
Mpaka nikuelewe pia unatakiwa wewe kweli uwe mkali.
Kwamba huyu mkali.
Umeelewa?
Umeeleweka.
Yeah. Kwa hiyo wengi sana huwa wanasumbua, lakini najaribu kuwashauri vitu. Nikasema ngoja nione hapa sasa leo. Kaka naweka hivi. Nakuta kumbe washaimba muda mrefu. Umenielewa? Kwa hiyo naamini tutabadilika.
Yeah.
Kubadilisha kitu anabadilishaga mtu mmoja tu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitaanza kufanya hivyo na tutabadilika.
Sema hiyo idea ni kali sana hiyo.
Yeah, yani mimi naiona by the way watu wanasema kabila langu mimi huwa ni kama wadosi. Yani mimi Daboy mimi nitamjua huyu ni mtu wa Ruvuma, afu tunakaa nyumba hii na hii. Afu mtaa kama wa 10 hivi kuna Rwegoshora. Fobi ana duka na Rwegoshora ana duka. Na Fobi ni mshikaji wangu. Nitamka asubuhi namsalimia tu. Fobi za leo.
Anaenda kuchukua kule.
Wazima jamani, na mfuko unauona kabisa wazima.
Kwamba huyu anaenda dukani.
Mmeamka salama.
Afu shwa.
Basi bwana baadaye huyo mtaa wa 7.
Yeah.
Sio kule kwamba anaenda kuchukua bure, kule anaenda kutoa hela unajua.
Nanunua.
Alafu huyo ana tori na Fobi na kimfuko chake yuko nacho. Umenielewa sijui? So kuna baadhi ya makabila ambayo mimi nayajua kiukweli kabisa. Huo umoja na kusapotiana huwa ni swala la kawaida kwa makabila yetu.
Ngumu sana. Kwa makabila, yeah.
Yeah.
Tabia fulani hivi za kikaka.
Yeah, Agi anasema unafaa sana mpwa wewe, sasa ingia tu kwa wananchi. Yani ndio hivyo. Fobi, yani kama wakuu wote wa mikoa na wakuu wa wilaya.
Yeah.
Uzuri siku hizi mama yetu pamoja na rais wa awamu ya 5, hata enzi za Jakaya walianza kuteua vijana sana.
Yeah, kweli.
Mimi nafurahi ukiona kwenye nchi ambapo unaenda labda Korogwe hivi, unaona Joketi yuko pale. Joketi anajua haso za vijana ambavyo wanapambana. Unaenda unavyoenda labda unaenda Bahi unakutana na Godwin Gondwe. Ameshakuwa redioni, amepiga ngoma za underground kibao.
Yeah.
Yeah.
So Abdalla Mwaipaya ameshakuwa redioni, Mavunde sasa
Kuna wakina Anthony Mavunde.
Yeah.
hivi waziri wa madini.
Yeah.
Umenielewa sijui? So natamani wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa hizi shows kubwa hizi. Yani hata yule mwandaa show mwenyewe anajua kabisa, da bwana, mimi nikifika Mwanza yule mkuu wa mkoa yule atataka vijana wake watatu waimbe muda ule ule wanaoimba mastaa.
Kazi ninayo.
Ndio.
Kipaumbele.
Kipaumbele.
Ndio.
Yani ndio hicho, ni sawa sawa anapokujaga msanii mkubwa kutoka nje ya Tanzania, alafu akifika hapa hata ile backstage yake awekwe na wasanii wetu kuchanganywa nao, makolabo yaweze kuibuka na nini.
Ndio. Ndio.
Mimi hivyo vitu vinanikata kiukweli kabisa.
Kweli vinachosha.
Yeah.
Na leo umetoa akili moja kubwa sana.
Yeah.
Mr. TZ anasema hivi, kuwakilisho tunapotoka muhimu sana, asili haipotei.
Yo.
Nakubali sana mwanangu Fobi. Inshallah siku moja tutaungana kufanya kitu pamoja kwa upande wa muziki na matamasha na events.
Yeah.
Nimependa sana idea zako.
Amina.
Yeah.
Nakubali.
Yani hizi Daboy alichokisema leo Fobi, mimi nakichukua kizima kizima kama kilivyo.
Yeah. Yeah.
Kila kiongozi nitakaye kutana naye nchi hii kazi anayo.
Kazi anayo. Kabisa. Na inaonekana mpo wasanii na viongozi ni kama hawako connected. Yaani
Yeah, sasa kwa hao wasanii wadogo, leo hii by the way asubuhi tu mtanisamehe kwa sababu mimi unajua mimi ni mfanyakazi wa serikali.
Haina shida. Ndio, ndio.
Ndio.
Mimi nafanya kazi TUMA, kwa hiyo
Ndio.
Kabisa.
TUMA ni BASATA.
Ni taasisi.
Yeah.
Ndio, ndio.
So leo hii asubuhi nilikuwa na chat na mkuu wa wilaya ya Itilima. Anaitwa Mheshimiwa Faiza. Ni binti naye, ni mdogo. Tukawa tunataniana, akawa tunataniana anasema da, sasa huko mheshimiwa, si ukipita tu hivi hata wazee wanaweza kashangaa akakupa shikamoo kwa sababu tu ya mkuu wa wilaya.
Yeah.
Akasema kazi ninayo.
Yeah.
Nikawa natania, nikamwambia ni sawa sana Wachaga ambao wanatania kwamba Mchaga mtoto akiwa na hela mzazi wake anaweza kaamka asubuhi akamwambia shikamoo mwanangu kwa sababu ana hela.
Yeah. Eh.
So msanii mdogo Kuwa na mawasiliano na mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa ni nadra sana.
Mm. Mm. Mm.
Sana.
Mm.
Yaani ni nadra sana. Labda huyo msanii mdogo mkoani hapa awe na ushawishi mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo yani yule mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa anaona da, nikitaka kuwafuata wale madereva boda boda, nikienda let's say na FOBY ndio watanielewa pale.
Mm. Mm.
Au nikitaka kwenda kuwaona watu wa masoko pale, nikienda na fulani ndio watanielewa.
Mm.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Lakini huwa wako connected. Nakumbuka pia mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya nao ni mashabiki wa kina Diamond.
Mm. Kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo akishasikia Diamond anakuja,
Akili yake iko kwa Diamond.
kama ambavyo shabiki wa kawaida anapagawa kwamba naenda kumuona Diamond leo, ndio jinsi ambavyo na wewe kiongozi naye anaingia kwenye hiyo show, kwenye huo shabiki.
Diamond kweli. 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 Kwenye ushabiki. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuja kusahau kitu kidogo sana. Hii akili nimeichukua, haki ya mama.
Yeah.
Mimi nitaendelea kwa nani?
Ah.
Yaani unajua nakumbuka mwaka huu nafikiri.
Mm. Mm.
Mimi nilifanya wimbo wa Karibu Ruvuma.
Mm.
Ya, nimetaja vivutio mbalimbali. Yaani ile yote nafanya ili mkoa tu uamke, yani kuna kitu nakifanya, unajua?
Mm.
Yaani unafanya kitu lakini hakuna respond yoyote ambayo unaiona, umeelewa?
Mm.
Kuna respond ilifanyika kidogo kwa mkuu wa mkoa ambaye alihama. Na ndo alinialika kwenye, ilikuwa kwenye kusupport mambo ya mama.
Nani alikuwa?
Alikuwa Mheshimiwa Ibuge, Wilbert Ibuge, ni mwanajeshi
Mm.
Yeah.
yeah. Nafikiri yule bana yule alikuwa noma.
Mm.
Alikuwa yani wakati mwingine yani tunaongea kama wana, umeelewa?
Mm.
Yeah, kwa sababu yeye ni mkuu wa mkoa, unajua anataka maendeleo ya mkoa wake, hata kama
Lakini yeye ni ndio
Mm.
yeye si mzaliwa wa pale, lakini kazi, jukumu alilopewa na Mheshimiwa Rais
Yeah.
yes.
ni kwenda kumwakilisha pale. Kwa hiyo yani yeye yule anageuka na kuwa na yeye ni kama ni mwana Ruvuma
Yeah. Yes.
Yeah.
pase kabisa.
So mimi nilimpigia simu wakati naiingiza Ruvuma kwenye Ndondo Cup, Ruvuma United.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa? Hapa hapa kuna vijana wale ambao waliachaga maji maji we nini. Si unajua hatuna timu kule sasa hivi. Kwa wale wengi walikuwa da. Na wengine of course tuliwatumiaga nauli na nini, wakaja town, nikawa nasimamia ile timu ya Ruvuma United waingie Ndondo Cup angalau.
Mm.
Kina Idi Nado ametokea kwenye Ndondo Cup. Nikasema labda wanaweza wakananilii.
Mm.
Kwa kipindi kile ndo ambacho mimi nilimvutia waya mkuu wa mkoa. Japokuwa nilikuwa najisikia uzito sana kwa sababu kweli viongozi wanakuaga mbali sana na baadhi ya wasanii na nini na vitu kama hivyo, lakini mimi nilivuta waya, simu yangu aliielewa sana.
Mm. Mm.
Akanambia sijawahi kupata kijana na akili kama wewe kwa sasa hivi.
Kama wewe. Mm.
Vijana wengi wakikupigia simu wanakuambia vitu tu mbalimbali, lakini unaona kabisa kwamba haangalii kule, umeelewa?
Mm. Mtu anampigia simu kwa mkoa, bwana mkuu wa mkoa nimeacha bangi sasa. Sasa si umeacha, si ushukuru Mungu.
Si unanielewa?
Umeacha mpepe.
Sasa nimeenda mimi ndio na wimbo maalum wa tukio.
Eh. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Ilikuwa Ruvuma Royal Tour kwa ajili ya kumsupport Mama Samia.
Mm. Mama, eh.
Mimi ndo na wimbo maalum.
Mm.
Lakini kuna msanii alichukuliwa wa huku mwingine da.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Tukaenda, kaka yule aliimba karibu mara tatu.
Mm.
Mimi niliimba mara hii na ndio wimbo maalum.
Moja.
Si unanielewa?
Mm.
Ndio kitu alichokisema Brother Sogi kwamba kuna kipindi watu ni mashabiki wa watu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaharibu hata lengo la hiyo eneo lakini kwa ajili ya kitu fulani.
Eh.
Si unanielewa?
Eh bana, Daboy atarudi tena punde si punde. Daboy ataendelea tena.
Alafu sasa sio anaenda kuimba nyimbo zinazohusu hilo tukio, ni mengine tofauti.
Eh. Eneo ambayo imeendana na eh.
Najaribu kukosoa mkoa wangu ili tubadilike.
Mm. Mm.
Yaani kwanza yani natamani watu wajue kitu.
Mm.
Katika watu ambao hawana tamaa mimi mmoja wapo. Yaani kwa mfano, unajua wasanii tunakuaga na ile tamaa, tukishaona stage tunaona watu.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani kuna kuaga na kuhangaika kule. Si unanielewa kwenye ratiba ya kupanda, ukiona ratiba yako inakatika yani na hujapanda, unang'ang'ana yani kwamba oya vipi mbona sipandi?
Mm. Mm. Yeah.
Umeelewa? Mimi sijawahi kufanya hivyo, never.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Mimi kuna vitu wanajiwekea kwamba hii sasa hivi saa ngapi? Saa 4, itafika saa 5, itafika saa 6, saa 7, afu jambo litayeyuka litakuja jingine.
Mm. Mm.
Kama hili alikuwa litakuwa lile. Si unanielewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo najiwekeaga hivyo. Sijawahi kutamani au nichukie kwamba mbona sipandi, mbona sifanyi nini?
Mm.
Mwanangu sijawahi hata siku moja.
Mm.
Na natamani watu wawe na roho yangu, roho kama yangu ya kuwaza kwamba hichi kitu kama kijatokea kitakuja kutokea, kuna sababu, si unanielewa?
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo siku zile mimi sikuchukia. Sikuchukia yule mtu kupanda mara nyingi, lakini nilichukia kwa nini, yani mimi nafanya kazi kubwa, si unanielewa, lakini Hakuna respect, hakuna hiyo kitu ya thamani, si unanielewa?
Mm. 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 Watu kama hawathamini hivi.
Alafu ndio kwetu, umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kuna changes nyingi sana ambazo zinatakiwa zifanyike kwenye mkoa wetu kupitia watu mbalimbali. Nashukuru sasa hivi pia kuna mheshimiwa amepewa pale mkoa Laaban. Sijawahi kukaa naye kuongea naye vizuri, lakini naona pia kuna kitu anaweza akakifanya kwa ajili ya mkoa wetu, kwa sababu kweli mkoa umelala kwenye kila kitu, kwenye upande wa sanaa na burudani. Umeelewa? Kuna siku niliwahi kutweet mkoa wetu wa Ruvuma ni yatima kwenye upande wa sanaa na burudani. Nilipigiwa simu nyingi sana,
Yaani wengine za futa hiyo.
futa, fanya hivi, fanya hivi, lakini ukimuuliza je, kwa miaka hii karibuni, je, timu yetu iko ligi kuu?
Futa. Ni kweli.
Timu ya wanawake Ruvuma ambayo ndo ilikuwa inatuwakilisha angalau hata ligi kuu ya wanawake, si ndio? Ligi ya wanawake Ruvuma Queens nayo imekufa. Umenielewa? Je, wale wanawake wale watoto wanafanya nini sasa hivi wale wa kike? Si unanielewa? Maji maji haipo, hatupo kwenye nani yoyote. Hakuna wasanii wapya, hakuna nini, hakuna nini. Sasa huo ni mkoa, yani kuna kitu gani kinaendelea kwenye ule mkoa? Afisa utamaduni anafanya nini kwenye swala la michezo? Je, wale watu ambao wanapenda burudani, mbona tukipeleka mechi kule watu wanajaa kwenye uwanja? Ukipeleka wasanii watu wanajaa maji maji, watu wanaondoka na mamilioni ya pesa.
Shazi.
Na maana mkoa unapenda burudani na sanaa na burudani, lakini sanaa na michezo, kwa nini kisifanyike kitu?
Wewe inabidi uwe mwanasiasa.
Bwana, sio mwanasiasa, afanya hivi vimuziki, anawakilisha wananchi kwa upande mwingine.
Mimi siasa sipendi. Mimi siasa hapana.
Sasa
Ngoja. Saleh Nyundo, Ticha Mrangi toka Kibamba Chama, anasema so Foby anaukubali mkoa wake sana. Hivi bado yupo na mzungu yule? Alafu akaendelea. Pia nimemuelewa Foby kwenye pambano la ngumi kati ya Mandonga na Kaoneka waliofanyika Ruvuma na mpaka nyimbo katunga, ila alipewa dakika chache sana tofauti na wasanii wengine.
Unaona?
Mzungu huenda angetusaidia kwenye hili.
Swala gani?
Ila mzungu yuko wapi?
Kwenye swala gani angetusaidia?
Kwenye haya mapambano ya kutetea mkoa wetu wa
Ruvuma.
Mapambano, hamna.
Ruvuma.
Mzungu hawezi kuhusika.
Sababu mzungu anaweza akasimama akatengeneza speech bana.
Kaka, kupambania mkoa inahitaji spirit. Kuna kipindi kuna watu wanakatisha tamaa, kuna watu wanafanya hivi, lakini kwa sababu mimi spirit yangu ni kupambania mkoa, basi tutafika.
Yeah. Mzungu yuko wapi?
Yupo kwake.
Mmeachana?
Hata sijui.
Aya, ni wewe tukaondoka.
Yaani unajua kuna kipindi unakuwa kwenye unakuwa yani unaishi hata hujui kama upo kwenye mahusiano au haupo. Yaani wewe upo, yani uelewi. Umeona?
Bana, Foby apigwa kibuti kibaya na mzungu.
We mimi Mnyamwezi wewe.
Ila mimi nilijua tu yule ufike naye mbali kaka.
Mimi siwezi kupigwa kibuti mimi Mnyamwezi sana.
Kaka. Kaka, mimi nilijua yule utoboi.
Lakini kwa nini?
Kwa sababu nani sikiliza? Mimi niliona mtu gani mtu anatokea nje ya nchi na ameonekana kabisa kwamba hata mipango na wewe ilikuwa kama hana. Wewe mwenyewe ulikuwa unaonekana kabisa kusafiri kwa si basi tu mzungu kaipenda Tanzania.
We, wamesafiri
Mzungu kaipenda Tanzania, alikuwa anataka kuenjoy, umeelewa? Aende huku na huku, na Foby kafanikiwa kwenye hilo. Kwa sababu Foby ulikuwa ukimpigia simu, wewe ana drive hapa mwanangu. Una drive.
hamna. Foby kachukua kwenye ndege na yule mzungu ameondoka nchi hii. Kasema sasa huyu kaona mieyusho ya Ruvuma imezidi, ngoja akapoze akili nchi za watu.
Hamna.
Kuwa na mahusiano na watu kama hivi wazungu na nini huwa inachangia nini hasa kwenye game yetu? Game yako sio yetu sasa.
Mimi sidhani kama ina, yani inaongeza tu watu kukufuatilia kwa umbea, lakini si kwamba inaongeza kitu. Kwa sababu unajua, kwa sababu mimi yeye imeni affect, lakini unajua mimi yule niwaambie ukweli, yule mimi ni mzungu wangu wa tatu.
Kuna namna imekuaffect wewe. Wewe bwana na wazungu. Bwana Foby utanipa mmoja.
Umenielewa? Si unanielewa?
Ukipata watatu
Mmoja unanipatia.
Na sina rasta.
fanya kama tulivyo.
Na sina rasta.
Mpo umejiongeza.
Iwe kama raundi ya kinywaji. Fanya kama tulivyo.
Nikajua huyu mupe, nikajua huyu mupe, yule muruke.
Nitawapigia pande.
Fanya kama tulivyo.
Inabidi
Zungusha.
umenielewa? Nitafanya hivyo, nitafanya hivyo.
Yeah.
Nitafanya hivyo. Fozi naweza
Mzungu wa tatu. Kwa nini wazungu na una rasta?
umenielewa? Lakini yeah, na sina rasta. Unajua Mimi si mtu yule wa kuweka public vitu vyangu. Sema yule alitokea, yule anapenda.
Mm.
Yaani yule anapenda hivyo vitu, alikuwa
Bwana, tukienda kucheza mpira
Eh.
noma.
mtoto huyo hapo. Watu wote, timu yetu ina mzungu, timu yetu ina mzungu.
Noma sana. Umeelewa? Yule alikuwa anapenda outing.
Eh.
Of course alikuwa ananishauri vitu kweli vyenyewe, lakini mimi sio kariba yangu kufanya hivyo.
Eh. Mm. Eh.
Alikuwa ananiambia, "Yo Foby, you have to go out.
Mm.
You always chill at home. Why? Just go out, meet new people, meet new friends."
Maana tunajifungia.
Umenielewa? Mimi nilikuwa na mimi ni mtu wa home sana. Yaani mimi kila ukipiga simu, upo wapi?
Oh.
Uko nyumbani. Bana upo wapi? Yaani iwe usiku, iwe mchana. Kwa sababu unajua kitu kingine, mimi sinywi pombe, sivuti,
Mm.
Yeah.
situmii kilevi chochote.
Mm.
Kwa mara nyingi natulia home kucheza game, umenielewa? Kucheza game au kuandika mziki au nini, umenielewa?
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo zile outing ya kwenda nikienda bar hivi, unajua mimi ndo inawezekana mwanamuziki pekee duniani.
Eh.
Nielewe, mwanamuziki pekee duniani
Eh. Duniani.
Duniani.
Eh.
ambaye napenda sana muziki lakini sipendi makelele. Yaani kwa mfano nikienda bar, ule muziki unapiga makelele, narudi nyumbani.
Upendi.
Umeelewa? Home.
Eh.
Mpaka baba mwenye nyumba waga huyu mwanamuziki lakini yani hauna kelele, hauna fujo.
Mwanamuziki kweli?
Angalia, sikiliza hicho chumba huko. Yaani utadhani yeye ndo mwanamuziki, nilitegemea wewe ndo nitakuwa nasikia makelele ya sauti ya muziki.
Eh. Eh.
Mimi hata uandishi wangu wa nyimbo hauna vurugu.
Mm. Cool.
Earphones au labda sauti ndogo ndo naandika napata feeling, lakini yale makelele mimi hapana.
Mm. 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 Kwa hiyo mzungu alikuwa na kelele.
Yaani niko hivyo. Mzungu alikuwa anapenda outing.
Mm.
Alikuwa anapenda sana outing. Of course alikuwa bana twende sehemu fulani kukiwa na event, ananiambia bana twende.
Mm.
Kweli nilikuwa naenda pale ndo yale makamera sasa.
Mm.
Sasa vile mimi sipendi.
Mm.
Kwa hiyo mzungu ambaye nilikuwa naye Mcroatia, yeye alikuwa nampenda kama mimi alikuwa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hatupendi hizo mambo za outing sana, hatupendi.
Fujo fujo.
Umenielewa?
Si kama Modric tu yule.
Fujo fujo nini, umenielewa? Hii kama Modric Mnyamwezi sana.
Mm. Wakimya. Eh, eh.
Umeelewa? Lakini napenda wazungu wanabadilisha sana maisha ya watu kwa ratiba, ukweli na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Ndio kitu ambacho mimi nimezoea.
Mm.
Ndio maana tangu niachane na mzungu imechukua muda mpaka leo mimi sina mahusiano.
Mm.
Kwa sababu yani nakaa mimi sipendi uongo katika maisha yangu.
Kabisa.
Kwa hiyo mama dagaya dagaya sipendi hapo. Kwa bongo mimi sipendi.
Baby sijui. Baby sijui simu zimefanyaje?
Nilikuwa nimelala, kumbe ulikuwa kwa mwenzangu.
Nilikuwa nimelala.
Ni mambo hayo sipendi.
Umelala na unasikia makofi.
Kwa hiyo imechukua muda mrefu sana tangu niachane na yule kuwa kwenye mahusiano mengine.
Inakuwaje? Nyie. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nakuwaga sijui.
Mm. Kwa hiyo sasa umetoka kwa wazungu Bongo hapo, nafikiri nani anaweza akawa mpenzi wa Foby kwa kuangalia, kwa sababu Bongo sasa hivi wakati huko kwenye penzi zito na mzungu, mambo kibao huko yameendelea.
Umeona?
Yaani kibao, yani imechafukwa tasnia. Sasa ni nani anaweza akakusitiri ndugu yetu kwa kipindi hiki kigumu?
Atakayetokea ni huyo huyo. Lakini ningependa sana arudi mzungu tena. Sio wakatai wa Bongo.
Eh.
Kwanza wabongo wazuri.
Eh.
Wazuri Wanyamwezi nini, lakini sijui, lakini atakayetokea ndo huyo huyo kwa muda huo huo.
Haya bwana, kuna ile mpwa bado kuna ile situation kwamba tunamchukulia Foby kama ni underrated, yani ndio tunafahamu yeah.
Yeah. Unajua ukiniuliza mimi nitakwambia ni kwa nini.
Eh, kwa nini?
Foby ana tabia ambazo zinashabihiana kidogo na J Mo.
Okay.
J Mo ni moja kati ya wasanii ambao mimi nawafahamu kindakindaki, yani nawafahamu mno, yani katika wasanii wangu watano ambao nawafahamu na nawafahamu na wanajua kabisa nawafahamu.
Mm. Eh. Mm. Ndio.
J Mo ni hivyo hivyo. Alivyo J Mo ndiye alivyo Foby, yani watu wote ni wa kukaa ndani.
Mm.
Sasa Foby atacheza game, J Mo ataangalia sana movies, atapika.
Mm.
J Mo anaweza kukaa ndani akwambie bwana,
Sasa kupika mimi.
Eh.
nimegundua pishi jipya. Sio wanaona mna nani, mna watu shindane.
Eh. Nimegundua pishi jipya.
Pishi jipya. Kuna mboga mpya kuichanganya na mboga gani?
Watu wanabuni.
We.
Bwana.
Eh.
So Foby ni kati ya wale J Mo anaweza kawa na nyimbo hata 100 ndani sasa hivi.
Mm. Mm.
Lakini asitoe.
Kweli.
Yaani wako slow sana. Alafu Foby ana Bongo Flava ambaye ana maisha ya hip hop 200%.
Kweli.
Wewe check mtu ambaye hajui kama yuko kwenye mapenzi au hayumo. Si mambo ya hip hop hayo.
Kapaga.
So Foby anaanza kujiunderrate kabla ya watu kumunderrate.
Underrate. Foby, hiyo una feel vipi hiyo situation?
Of course mimi ndo maana nimekuambia. Mimi
Kwa sababu hadi hii interview yenyewe ni kilazima unajua.
Kalazimishwa. Foby why lakini?
Usipokuja hapa tusiongee tena.
Lakini nilimpa sababu bro, sorry bana. Umenielewa mimi bana. Unajua kuna kipindi mimi nilipambana sana. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Watu mashahidi, pambana sana, upita huku mlango huu, upita huku, unajua, afu bila watu wa kukushika mkono wala management wala nini. Umenielewa?
Yeah.
So nilihangaika sana kipindi kile kupambania kombe, lakini kuna vitu vingi vilikuwa vinakatisha tamaa, lakini mimi si mtu wa kukata tamaa. Yaani katika watu ambao hawawezi kukatishwa tamaa na maneno ya mtu, mimi mmoja wapo. Yaani huwezi kunikatisha tamaa na kitu ambacho kipo kwenye kichwa changu.
Yeah.
Umenielewa? Alafu ni mtu ambaye wa kuamini na imani sana. Na imani ya Mungu, lakini na imani yangu mwenyewe pia. Ki hip hop kabisa.
Kabisa.
Umenielewa kwamba mimi nitakuja kushangaza. Si unanielewa? Yaani ni hivyo tu, nimepoa miaka hii miwili. Kuna reason behind ambayo mimi nifanya nipoe, nisitoe ngoma, nisifanye nini. Umenielewa? Kuna reason behind. Lakini nafikiri soon nitarudi kwa sababu hiyo sababu pia angalau inakaa vizuri sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikatoka nikafanya kitu chochote. Kwa hiyo nimekaa miaka miwili bila kufanya muziki, sio mitatu naweza kusema, tangu 2021 mwezi wa 4. Umenielewa? Sijafanya kitu. Umeona mpaka sasa hivi. Lakini ukiangalia sawa ni underrated na feel bad kwenye hiyo situation kwa sababu watu ambao mimi pia hata nimewasaidia wanafanya vitu vizuri sana kwenye industry sasa hivi kuliko mimi. Umenielewa? Lakini ukiangalia uimbaji, uandishi, I'm the baddest.
Yeah.
Umenielewa? Kuliko hata wao. Kwa kuna wakati waga nafikiria, unajua hata hizi interview wakati mwingine zinaweza zikamsababisha mtu amuone mtu fulani kuliko wakati sivyo. Unajua mimi kuna sababu ambayo waga naifikiria ambayo nilikuwa naisema. Unajua mimi nilikuwa nafanya vizuri, nilifanya vizuri bila kuwa na management. Nafikiri kuna kipindi watu kile kitu wanachukia sana labda. Kwa mtu anaamua kukukazia, si unanielewa?
Watu wanakukazia.
Siamini sana lakini iko hivyo. Niamini mimi kwa sababu gani? Pale naposimama sehemu mimi napata shows, napata nini, naendesha gari kali, si unanielewa? Afu namwambia mtu kwenye radio kwamba mimi napambana mwenyewe, sina management, sina nini. Kwa hiyo napiga simu mwenyewe nikitaka interview, nikitaka nini, si unanielewa? Mtu mwingine anaona huyu nani anajiona nani?
Watu wanakunja.
Umenielewa?
Sema inabidi utoke Foby.
Baadaye
Inabidi utoke ujichanganye na watu. Kina Mario sasa hivi wana gang kubwa, kina Chino Kid, kuna Shazi, kuna watu kibao, inabidi utoke.
Leo mimi nilikuwa kwenye video call na Mario pamoja na Aba wako South Africa.
Ujichanganye nao. Yeah. Yes.
Nika enjoy yani kwamba yeah, bwana uncle.
Ni midude tu kunaendelea.
Vipi?
Foby anatakiwa naye
Lini?
Unajua
atoke. Yaani Foby, nisikilize kwanza, mimi naongea kama ndugu yako. Inatakiwa ujichanganye sasa hivi, new generation ni ya moto balaa. Kuna watoto sasa hivi Foby inabidi uchanganye nao, yani upige nao kazi, madude yatoke. Najua wewe piano sio vitu vyako.
Never. Never. Yani hiyo ndo mtaingia, hiyo ndo mtaingia uvunguni, mtaingia uvunguni, mtafanya si vitu
Lakini mfate Chino Kid. Ongea naye Chino Kid.
Ongeni.
gani? Yani
Sasa
Wewe azungumze.
hiyo never.
zimekukosea nini piano?
Eh?
Piano zimekukosea nini?
Piano zina matatizo gani?
Kwanza inabidi mkumbuke kuwa mimi tuna asili yetu South Africa. Na ndo kwenye huo muziki.
Sasa kwa nini uzichukie? Ndio niko kwa naelekea.
Lakini yani mimi sichukii piano. Si unanielewa? Unajua, unaona mimi ninavyopambania mkoa, hata nchi ndo naipambania hivyo. Lakini watu hawajaniona mimi kwenye taswira ya kuipambania nchi. Na ndio maana unakuta mimi naimba wimbo wa Taifa Stars. Si unanielewa?
Yeah.
Mimi ni mzalendo mmoja mkubwa sana.
Yeah, nimeona umetoa.
Sana.
Kwa sababu sioni faida ya mapiano. Si unanielewa?
Watu people they're making money.
Sioni faida yake. Kwa sababu gani?
Si ndio hizo hela ambazo wanatengeneza?
Kinchi.
Watu wanatengeneza hela, yeah.
Unanielewa? Sawa?
Yeah.
Watu wanalipa kodi wale.
Sawa.
Watu wanaingia training. Baba Levo sasa hivi yuko trending.
Sawa. Sawa. Mimi sijaikataa mapiano. Lakini huwa nafikiria ile jamii. Si unanielewa? Unajua watu wengi wanaangalia hapa, hawaangalii pale. Unanielewa? A lot of people wanaangalia hapa, hawaangalii pale. Unanielewa?
Umeona hii ya mapiano kwa hii miaka yote tulioifanya hii. Si unanielewa, sijui miaka mingapi. Mpaka wenyewe sasa hivi wanabadilisha mziki, unajua.
Washahama.
Sisi bado tunakomaa nayo. Jiulize. Unajua kuna mifano ambayo mimi watu natamani uwaga nawapa. Ndio maana wakati mwingine mimi kufanya interview sipendagi sana. Nagombanaga sana na watu kwa sababu mimi ni msema kweli. Napenda kusema ukweli.
Sema ukweli, sema.
Sema.
Tukiangalia Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, sijui Rayvanny, sijui nani. Tuangalie tu miaka ya nyuma kidogo. Tulikuwa meza sawa na kina Davido, wakina Wizkid, wakina Burna Boy, sijui unanielewa? Sasa hivi tupo nao meza moja.
Na.
Eh? Kwa nini? Ushawahi kujiuliza kwa nini? Kwa nini hatupo nao meza moja? Kwa nini wanatuacha sana? Wakati wao ndo walikuwa wanakuja sana Tanzania. Wanakuja wanaomba makolabo, mtu mwingine anakuja Wizkid anaenda kuperform Mwanza, anamtaja Diamond. I just wanna collaborate with Diamond, akijua kwamba kuna watu watamshangilia. Umenielewa? Alikuwa na target yake ya kutafuta kitu. Tulikuwa tunafanya vizuri kwa sababu tulikuwa tunafanya Bongo Flava yetu hii. Bongo Flava.
Flavor.
Yaani kuna flavor fulani hivi. Though hatujapata the real gene ya muziki wetu kwamba huu ndo Bongo Flava, lakini ukisikia Bongo Flava unajua kuwa hii ni Bongo Flava. Si unanielewa? Kwa hiyo ile ndo ile tulikuwa tunawaogopesha watu wa East Africa, West Africa pia. Ndio maana muziki wetu ulikuwa unaenda sana. Kwenye tuzo tulikuwa tunafululiza kwa kwenye tuzo kubwa kubwa. Niambie msanii gani miaka hii miwili ameshinda tuzo kwenye categories ambazo tunawekwa pamoja na watu wa au tunaofanya nao mapiano?
Ni hatari sana.
Niambieni. Umenielewa?
Bwana, tumegoma.
Kwa hiyo muziki wetu sisi tunaona kama tunapanda, lakini nchi kwa nchi ndio wenyewe kwa wenyewe ndio tunasuguana.
Tumegoma.
Kweli.
Lakini huko wanatuona si wajinga.
Kuna time unajua Foby alikuwa anapokea DMs za kutoka Nigeria.
Niamini mimi. Nielewe.
Yeah.
Watu wanataka kufanya remix, collab, washafanya, yeah.
Ashafanya mtu remix, ashafanya collab.
Kuna nani hapa?
Usiseme tu Nigeria.
Yeah.
Nio juzi tu hapa. Nilipoteza ile nini kwa sababu muda mrefu kutokana na hiyo reason niliyoambia nipo kimya. Nilikuwa naacha simu kwa sababu nilikuwa nachanganyikiwa sana nikikaa na simu.
Ulikuwa unapata bipolar, stress, Depression.
DM ya Nio, umenielewa? Achana na hayo mambo ya depression bana. Ila kuna vitu kweli vilikuwa vinanichanganya.
Ukapagawana.
Yeah, si unanielewa? Sasa mimi Nio ana DM kwa sababu gani?
Nio.
Lakini through music, huyu mzungu mwenyewe through music, muziki wetu yani, eh?
Nio anasemaje? Nio anasemaje? Foby, Nio anasemaje?
No, aliniambia tu kuna vitu aliniambia kwenye DM, nika reply, nilichelewa ku reply. Ilikuwa muda mrefu sana. Wiki karibu ngapi zilipita. Mbona nilishare hata kwenye ma status. Lakini baadaye nilivyomjibu na nilivyomcheki tena na tena, inaonekana kama malengo yake yalikuwa kwa muda ule.
Ilikuwa kwa wakati ule, yeah. Hiyo ilitokea kwa mwanetu ule, nani, hivyo hivyo.
Si unanielewa?
Busta Rhymes.
Lakini mimi sipati DM ya watu wachache. Umeona wimbo tumetoka kuplay hapa Emoji. Na hapa exclusive. Kuna jamaa ndo mwandishi wa Enrique Iglesias. Yuko Spain. Anaitwa Discama Bueno. Ndo amefanya naye ule wimbo wa Bailando.
Do bailando.
Umeona mimi nimepiga Kiitaliano sijui nini.
Sawa.
Ngoja nikuoneshe. Yaani unajua muziki wetu mzuri sana, lakini sisi yani tunatamani muziki ya watu wengine na ndio maana hatuendi, hatupandi.
Kabisa.
Sasa wenye uwezo wa kuupeleka muziki wanafanya muziki wa watu wengine. Sisi ambao hatujafika hiyo level ndio tunakomana hii muziki. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo
Inauma. Pole, mpe maji. Mpe maji.
Ah, maji yako mbali sasa itabidi.
umeelewa? Kwa hiyo watu watahisi kuwa labda mtu unaichukia mapiano.
Pole.
Mimi sichukii muziki wa mapiano, lakini nachukia kwa nini watu tunaukandamiza muziki wetu ambao ni mzuri.
Yeah.
Watu walikuwa wanatuogopa kwa ajili ya huo muziki.
Yeah.
Alafu sisi tunang'ang'ania huo muziki mwingine ambao wao wanatucheka. Umenielewa?
Yeah.
Wao si wanatucheka sana kwamba ila hawa ni kama jalala. Unajua jalala lina kila aina ya rangi na kila aina ya uchafu. Kuna nyekundu, blue, nyeusi. Yaani kwamba sisi ni kama jalala.
Zote.
Yaani chochote kitakacho hit kule ndio kitu ambacho tunaondoka nacho. Umenielewa?
Pole, pole sana Foby.
Ah, mimi
YWC anasema mapiano ni ngoma za walioshindwa kufikiria. Mi simo, lakini Mr. TZ Santizi anasema piano ni vibe tu, ila kuna touches zetu za Bongo Flava.
Yuko hapo. Mpo angalia kule.
Huu ni manager wa Sema si sawa sana kuweka nani.
Kuzi expose.
Umenielewa?
Naijua hii industry, utatoka hapo utashangaa sauti haitoki.
Si unanielewa? Kwa hiyo lakini sifanya mapiano.
Mbwa wai, lakini mbwa sauti.
Vijana wabaya, Foby mwenyewe anajua hapo.
Mimi nafahamu. Mbona mapini mengi sana watu tumekula.
Pini zinapigwa.
Pigwa pini sana. So kwa nini mimi, unajua mimi hata wakati huo nafanya hustling sana. Mimi naijua, najua ndoto yangu. Najua nitafika wapi. Yani I know each and everything kwa sababu mimi ndo najijua mwenyewe.
Yeah.
Mimi mwanangu sikudanganyi. Sidhani kama nimetoa hata nusu ya kipaji changu kwenye muziki. Mimi kuna muziki na ufikiriaga tofauti, nikikusikilizisha mangoma yangu tofauti unaweza kusema huu muziki gani? Si unanielewa? Lakini mimi naendaga step by step. Umenielewa? Naendaga step by step. Kwa hiyo hata hapa nilivyoonaga Bongo, mbona kama unabana sana au mbona kama kuna vitu havieleweki.
Yeah.
Nikaanza kwenda international. Kumbuka nilipostiwa na Sound City, lakini Trace Africa pia na kuandika msanii wa kuangaliwa barani Afrika. Zile tweet zipo. Mimi tu sio mtu wa hulka kwamba kuna watu waga wanasema hivi kuna neno gani ile kukumbusha kitu? Unado hawachelewagi kusahau, sio waga wanasemaje? Sijachelewi kusahau, sije kuna neno moja hivi.
Na nani? Tumeambiwa kusahau.
Tumeambiwa kusahau.
Afu una share hicho kitu.
Mm.
Lakini mimi sijai kushare mara nyingi. So nilishaanza kwenda international. Bahati mbaya ni kwamba wakati tunapanga hata interviews za kwenda kule Matrace Africa sijui wapi, ndo mimi nikapata hiyo changamoto kidogo ya kwenye familia yetu.
Ambayo ni mimi naitwa depression fulani.
Yeah.
Yeah.
Jamani, Foby, muda naona umeisha kabisa.
Sawa, sawa.
Mimi nashukuru sana, lakini tuahidi hapa hapa. Mwezi gani tunasikia ngoma mpya? Maana uwezi ukaenda ukafanya shughuli yako Songea huko,
Uache.
Yeah.
haujaenda tena ngoma mpya, itakuwa ni uongo.
Yes, of course nitaenda, sitaenda peke yangu, nitaenda na jopo la watu. Na of course nitakuja na EP.
Mm.
Siji na ngoma moja. Nitakuja na EP ambayo imeshiba, yeah, full package.
Package.
Watu wataenjoy. Na nafikiri hiyo EP ndio inakuja kuua mapiano.
Mm. Mm. Mpwa kamwandikia Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto sasa hivi maisha yake mazuri.
Bwana.
Anajisikia vizuri Foby kama mwandishi.
Bwana.
Kacheka.
Umechelewa.
Kamera zende kwa Foby jamani, anafurahia mafanikio ya Hamisa
Kafurahia.
Hamna.
Mobeto.
Hamna, kawaida.
Sasa hivi anaendelea vizuri na ana
Kawaida.
Sema Hamisa sio mzungu.
bebe.
Angekuwa mzungu angekuwa.
Angekuwa mzungu Foby angepita shwa kibati.
Jamani, ilikuwa ni poa sana. Saa 4 kamili utakuwa na DN na timu yake katika Feed the Streets. Mimi naitwa Sogi, yule pale ni Kamishna Da City Boy, na tulikuwa na Fobinho aka Foby, kijana kutoka Ruvuma, si ndivyo?
Yo yo. Ndio.
Oya, usiku mwema jamani.
Yes, sir. Is it my fault they call me a fake?